Kumalizia tu, haiko katika maudhu, lakini nimemtaja Imam Abu Hanifa nikakumbuka kitu kimoja, napenda niwadokeze nacho mujue uovu wa Mashia. Maana kuna watu bado wana huruma na Mashia. Mashia walivyoingia Iraq, ad-Dawlatu as-Safawiyya walivyoingia Iraq, walikwenda kwa kaburi la Abu Hanifa, wakafukua lile kaburi, kile kilichomo ndani wakakitoa, wakakichoma, kisha wakazika mbwa mweusi ndani. Sikiza vizuri eh? Kisha kiongozi wa Dawlatu Safawiyya akaamrisha taka taka, kunya, kukojoa mpale kwenye kaburi la nani? Abu Hanifa. Sio mafahamu? Akaweka wakfu sokoni nyumbu wawili bighal, mmoja akamwita Abu Bakar, mmoja akamwita Umar. Urabbi wallahi, haya maneno wayataja katika vitabu vyao Rafidha. Kisha wale nyumbu wawili wakfu, anayetaka, nasema hivi wazi, nisipende kutumia lugha hii, lakini nasema sababu ndio iliyotumika kwao, anayetaka kunya au kukojoa sokoni apande wale nyumbu aende kwa kaburi la Abu Hanifa akakidhi haja yake. Hao mashia hawana adabu hao. Hakuna vyoo sijui kule kwao wakati ule, wenda wakidhi haja juu ya kaburi la Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Na hii iliendelea miaka wafanye kitendo kama hichi. Sasa hawa wanachuki na aimmatu ahli sunna kiasi hiki. Mimi nashindwa na baadhi alawam, yani utawaona waonea huruma ati mbona bana sisi ndugu, hawa ndugu zako si ndugu zetu. Lakini wakimakinika hawa watu, wallahi ile damu ya ahli sunna wanayoimwaga si ya kawaida, na wanachuki sana na aimmatu ahli sunna. Hivi walifanya kwenye kaburi la nani? La Abu Hanifa. Lakini twasema kuwa hawakufanya kwenye kaburi la Abu Hanifa, walifanya kwenye kaburi la mbwa mweusi. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwamakinisha kuweza kufanya hili jambo kwa imam min a'immati ahli sunna Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi. Ikawa ni kukidhi haja pale, wakidhi mtoa mkaika mbwa mweusi badala yake, basi mwenda kwenye mbwa mweusi. Lakini tizama ile chuki waliokuwa nayo. Na haya nayasema, ukitaka ushahidi nitakuonyesha kwenye kitabu chao hiki hapa, wakitaja kuwa ni sifa kwao kuwa wamefanya hili jambo kwenye vitabu vyao, si eti wasingiziwa. Someni tarehe, yatosheleza. Walichukua al-Hajarul Aswad kwa miaka mingi sana, wakakimbia nalo. Watu wafanya haji, hakuna Hajarul Aswad pale. Wafanya tawafu, hakuna Hajarul Aswad, mpaka wakaenda wakapewa mali nyingi sana na khalifa wa Waislamu wakati ule, ndio wakaitoa baada ya zaidi ya miaka 20 kwenye Al-Kaaba, toa Hajarul Aswad wakaenda nalo wevya. Someni tarehe ya Rafidha na Mashia, na biidhnillah hao watu ni wakufunuliwa funuliwa mpaka mtu akisikia mshia asikie kutapika. Ndio yule mzee akawa kila akisikia Shia yuwakasirika yuwafura. Akaambiwa, baba wewe mbona ukitajiwa mashia wakasirika? Asema mimi nachukia ile shin ya Shia ile ya mwanzo tu. Kwa nini? Asema nikiangalia ile shin katika kila neno baya iko sharrun, shakwa, shauk, shanaa, kila neno ovu lina shin mwanzo. Ana hadha min qubhi shia warafidha, kwa uovu waliokuwa nao. Almuhim, imenijia tu akilini, na kila ikinijia katika darasa nitakuwa na wataja wa mashia kuanzia leo inshallah, pole pole mpaka muwachukie. Na wafaa kuchukiwa kwa sababu wao wachukia masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum ajma'in. Na Rafidha waendelea kuwa wengi hata mji wa Mombasa hapa, watu wasipochunga. Kwa hivyo ni watu wawaweke wazi mpaka mtu akitaka kuwa mshia, akitaka kusema ni mshia aogope. Yani hawa watandikwe, washambuliwe kisawasawa mpaka mtu akitaka kusema mimi mshia ajificha. Lakini tukinyamaza watakuwa wasimama mimi mshia, halafu makhurafi wasema hawa wajua tarehe, hawajua sera. Ya akhi, ايش min tarikh عند الرافضه؟ Kadhaba, akdhabu khalqillah. Hakuna waongo kama wallahi mshia mimi leo akiniambia maji ya bahari yana chumvi, na mimi nishaogelea mara zote nilizogelea, nitakwenda kuyaonja tena. Siamini kama maul bahr malih.
Shia akikwambia maji ya bahari yana chumvi, rudi tena kahakikishe. Kadhabin. Wallahu almusta'an. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah yakfina sharrahum. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.